Na Waislamu nchini wametakiwa kudumisha amani, upendo na mshikamano, ikiwa ni kufuata mafunzo na msisitizo wa vitabu vitukufu. Akizungumza mjini Kibaha mkoani Pwani katika zoezi la uchangiaji damu kwa ajili ya kumbukumbu ya mauaji ya Imam Hussein na siku ya Ashura, meneja wa taasisi ya Kiislamu ya World Islamic Propagation na Humanitarian Service Mzee Altafu amesema ni vema waumini wa dini ya Kiislamu wakaishi kwa upendo huku wakihurumiana na kusaidiana. Tuungane na mwandishi wetu Moses Salile kwa taarifa kamili.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika zoezi la kuchangia damu lililofanyika katika shule ya Waliuli Asili Kibaha mkoani Pwani. Zoezi hilo linafanyika kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji wa damu katika hospitali zote nchini, ikiwa ni kudumisha upendo kwa jamii. Meneja wa taasisi ya Kiislamu ya World Islamic Propagation and Humanitarian Service, Mzee Altaf, anaeleza umuhimu wa zoezi hilo.
We are giving this blood donation.
Tunachangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji na wagonjwa katika jamii ya Tanzania.
To get this blood from outside. So we
Wanafunzi, walimu na wafanyakazi wamechangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji.
Poor people and the sick people that they are needy people.
Kwa upande wake, mwalimu wa shule ya Waliuli Asili Shehe Ramazani Masemo pamoja na wanafunzi wa shule hiyo wamewahimiza waumini wa dini ya Kiislamu na jamii kwa ujumla kuchangia damu.
Zoezi hili ni muhimu na ndani yake kuna thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anayetoa moja basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuongezea 10 mpaka 70. Kwa hiyo tuko hapa walimu kwa wanafunzi kwa ajili ya zoezi hilo la kutoa damu ndani ya masiku haya ya kumbukumbu ya mauaji ya mjukuu wa imamu mjukuu wa Mtume ambaye ni Imamu Huseini mwana wa Ali alayhi salam.
Watanzania tujitolee kuwasaidia Watanzania wenzetu wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali katika ishu ya kutoa damu, tusiwe wabaili.
Nimevutiwa kuja kutoa damu kwa hiari kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzangu wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali, kwani huwezi jua leo au kesho inaweza ikawa tatizo imetokea kwako, basi watu watakuwa na moyo wa kukusaidia, basi na wewe inabidi uwe na moyo wa kuwasaidia wao.
Moses Salile, TBC, Kibaha.
Naam, taarifa ya Moses Salile kutoka Kibaha mkoani Pwani inatufikisha tamati ya taarifa habari kutoka hapa TBC1. Kumbuka hii ni Jambo Tanzania. Tafadhali mtazamaji usiondoke, endelea kwa nasi.